Yaani anajua wewe ni sugar daddy, yani unalelewa na mwanamke, kila kitu anakununulia, kwa sababu hata sasa hivi akisema anakufukuza ni anakufukuza tu.
Na haitawahi kutokea hata siku moja, kwa sababu mwenyewe anajikubali, huyu ni mke wangu. Rema ni mkosefu wa adabu. Rema ana laana. Kifupi tu nikwambie, Rema ana laana. Rema ana laana. Mama yake alikufa, anaacha anampa laana.
Yes, kuhusiana na
Mimi mwenyewe nishamlaani. Mama yake mdogo aishamlaani. Atakuja kusema na mimi? Kifupi tu ana akili timamu kichwani.
anko inakuwa vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Yaani anko wangu ni bisho hatari na yaani umevaa afu na kitu cha fegi mkononi.
Ndo mimi ndo jembe.
Eh?
Jembe kambi.
Unyama ni mwingi. Yaani mtu na watoto lakini bado unapenda ubisho.
Mimi ni bisho mpaka sasa hivi.
Yes. Yaani unajikubali wewe kama wewe.
Mtaalamu jikubali mwenyewe.
Hamna mtu anayekwambia kitu.
Hamna, mwenyewe jembe.
Yes, anko kama anko, naona familia inakusema sana, inakulalamikia tena, akiwemo sana anayekulalamikia zaidi ni Rehema. Kama Rehema analalamika sana, yani kwamba unavyomuongelea wifi yake unamuongelea maneno ambayo anakuwa sopo, afu yeye mwenyewe hapendi. Anakuambia kama unavyomuita na unavyomuita mke wa Follow ni malaya, ushagawahi kumuona mwili wake? Jibu linakuja hapana. Sasa kwa nini unamuitaje malaya? Ndio kitu ambacho Ray kama Ray analalamika.
Aweza kalalamika Rehema. Rehema kwanza na laana. Kwa sababu ukipanda juu ya mjomba wako kichwa chake ni laana. Na wote wale wana laana. Na hakuna mtu atakayenitambuka afanye nini afanye nini. Sikio halitazidi kichwa hata siku moja. Wafanye wanavyopenda, lakini mimi nitabaki kuwa mjomba wao tu. Na adabu iwepo. Rehema hawezi akanambia kitu. Rehema kwanza hajawahi kuolewa. Ana watoto wawili na kila mtoto na baba yake. Ni danga. Unaona huyo ni danga. Kiswahili faswa ni malaya. Na hawezi wakanitisha. Najibeba, najikubali, najiheshimu, hawatanipeleka sehemu. Na hakuna mtu atanitisha. Na lolote ambalo nitakayotamka litawezekana. Na Follow hata wahi kuishi na ule mwanamke mpaka gisi labda nife leo na sitakufa. Sijazoea kufa mimi. Najikubali kinoma. Hamna mtu atanitisha mimi. Mimi ndo jembe la kambi. Uliza swali lingine.
Unajua yeye anacholalamika, analalamika kitu fulani kwamba unamhitaji wifi yake ni malaya. Wewe unavyomuita malaya wakati wewe mwenyewe hapo unapoishi sio kwako. Cha kwanza umefugwa na mke wako. Yaani ndo anasisitiza kabisa hicho kitu kama hicho. Wewe umefugwa na mke wako, hauwezi kumwambia chochote kwa sababu yeye kama yeye anakuzidi hadi pa kukaa. Wewe huna pa kukaa, sema unalelewa na mwanamke wako afu unatamba, una trend, afu unaanza kuongea maneno machafu kisa wifi yake. Yeye anakuwa hapendi yeye kama yeye.
Nashukuru sana. Mimi lazima mke wako akufuge. Kama mke wako hajakufuga hauwezi kuwa nini? Hauwezi kuitwa mwanaume. Na mwanaume usipofuga mke wako hautaitwa mwanaume.
Yaani sio kufungwa unavyoona, anajua wewe ni sugar daddy, yani unalelewa na mwanamke, kila kitu anakununulia, kwa sababu hata sasa hivi akisema anakufukuza ni anakufukuza tu.
Na haitawahi kutokea hata siku moja, kwa sababu mwenyewe anajikubali, huyu ni mke wangu. Rehema ni mkosefu wa adabu. Rehema ana laana. Kifupi tu nikwambie, Rehema ana laana. Rehema ana laana.
Yes,
Mama yake alikufa, anaacha anampa laana. Mimi mwenyewe nishamlaani. Mama yake mdogo aishamlaani. Atakuja kusema na mimi? Kifupi tu ana akili timamu kichwani. Hilo.
kuhusiana na hili swala ambalo Rehema yeye kama Rehema anasema kwamba yaani kuna kipindi fulani nahisi kuna fujo ishawahi kutokea hapa nyumbani kwako. Sijui ulikuwepo kipindi hicho. Nahisi Rehema alikuja kufanya fujo sana. Sijui shida ilikuwa ni nini.
Rehema ni malaya, alipendwa na mwanaume, wakamkataza, kaanza kuleta vurugu. Na alifanya vurugu nilikuwa sipo. Kwa hiyo akili zake hazipo timamu. Na sitasema sana, yule kifupi tu ana laana, ni malaya asiyokuwa na akili. Yeye anakuja kufanya umalaya mbele ya mjomba wake bwana, jambo lisilowezekana. Nikamfukuza na mpaka leo nimepiga wote marufuku hamna kufika kwangu. Ndio hivyo.
Yaani anasema unamchukia kwa sababu fulani, yani tabia zako za kimalaya, sijui hivi na hivi, yani tatizo lako yani unahagwa, yani ukifanya yako ni unafanya yako, kwa sababu hata familia sasa hivi anasisitiza kabisa inakuchukia, na Follow mwenyewe yani anasisitiza akitoka huko alipo anakuja kukufanyia fujo ikiwezekana.
Wala hata shetani yake aweze ikamtuma nifanzie mimi vurugu. Na ndio siku na mziki utaisha. Mimi ndo mwenyewe.
Unaona sasa hivi si Follow yupo na Ami Burundi.
Yuko Burundi, Follow yuko Kongo sasa hivi. Na tena anaenda Kalemie mpaka Kinshasa kuimba mziki. Anaenda anafanya propaganda ya deputy fulani wa Kongo. Sasa mtu aje anaambie hivyo. Akili Hayuko naye.
Lakini si yupo na Ami? Ndio tunajua hivyo yupo nani.
Hamna hata siku moja haiwezi ikatokea hiyo.
Kwa hiyo unaweza kuamini Follow anakuaminisha kila kitu kuhusiana na maisha yake.
Hawezi akanidanganya, na wananiogopa kama ukoma, familia mzima, na wanajua mimi ni nani, wanajua. Rehema hivyo anajua alisema hivyo, lakini anajua nimesema na nani na ni nani ambayo ninamwambia. Au kwanza hata kwangu hawezi akakanyaga hata siku moja, na hawezi akakanyaga. Sababu ni mkosefu wa adabu, sio mimi, hata bibi yake hakuna mtu anayemheshimu. Sasa ataniheshimu mimi? Mama yake tu.
Yaani anasema yeye mwenyewe muonekano wako kutokana na hizo bangi, sio unavuta bangi, sio unavuta nini, ndio maana unakuwa unaongea maneno usiojielewa.
Kwani ngoja mtu akikwambia bangi, kwani bangi ni sumu?
Hapana.
Wangapi wanavuta bangi? Najielewa, najiamini. Familia yangu niendesha vizuri, watoto wangu wanakula, wanakunywa, wanalala, kila kitu. Hakuna kitu atakachokifanya. Kwa hiyo ndio hivyo, nashukuru sana.
Kwa hiyo unaweza kumwambia nini Rehema au kumshauri kitu gani Ray kama Ray Mashape?
Siwezi nikamshauri malaya. Ameshashindikana yule.
Kwa sababu ile ni wipo wako, huwezi ukamtupa.
Ni malaya, nimesema ni malaya, hawezi fanya lolote. Kwa hiyo ndio hivyo, na siwezi hata nyumbani pale siwezi nikafika hata siku moja. Kwa hiyo ndio hivyo.
Bana, ulikuwa na mimi Tiamo Baby hapa, na hisi umemsikia anko kama anko anavyozungumza kuhusiana na Ray Mashape ambaye ni dada yake na Follow almaarufu. Amemzungumzia sana na amesema Ray ana laana na ndio kinachomsumbua mpaka sasa. Laana yenyewe kaishaachiwa na mzazi wake, kwa hiyo kama yeye amsumbui. Alafu Ray anaambiwa na anko wake aache kuingilia maisha yake. Yes, ulikuwa na mimi Tiamo Baby hapa ndani ya BIN K TV Online, na pia ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, like, share and comment katika channel yetu ya BIN K TV Online ili uwe wa kwanza kupata video zetu na matukio yetu mbalimbali yanaendelea katika video zetu. Ni Tiamo Baby hapa.